Mtazamaji, hii ni Wanaivasha TV, naitwa NDUNG'U WA NAIVASHA na kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Kwa hivyo nakukaribisha sana hapa Wanaivasha TV. Kazi yetu ni hiyo, kulainisha mambo ili watu waweze kukaa jinsi inavyostahili. Kwa hivyo hapa tuko na wasichana, tuko na Abigail Maloi na tuko na Abigail nani?
Topylian.
Ya, Abigail Topylian. Sasa tunataka kuongelea kuhusu vile watu wa vijana wamepotea kuhusu madawa. Tunaona vile wanakuwa wenda wazimu na wengine wanakufa, wengine maisha yao inaharibika. Sasa hebu waambie kwanza jina, unaitwa nani?
Abigail Maloi.
Na wewe?
Abigail Topylian.
Ya, mumeniambia vile mumeona maisha ya vijana inaharibika, mnataka kuwaambia waachane na madawa, si ni kweli? Kwa sababu madawa imewaharibu. Madawa, hebu waambie kuhusu madawa.
Cha kwanza, madawa inacause watu wengi wana lead to death, wengine wanakuwa wendawazimu, kuna ile inakuwa ina addict. Sasa inafanya wengi wanapoteza maisha yao.
Okay, na wewe utawaambiaje?
Mi nasema kwa wale ambao bado hawajatumia hiyo madawa, tunafaa kufanya abstinence kwa sababu ku abstain is the best solution.
Okay, kwa hivyo wale wajaanza wasianze, kwa sababu wale wameanza wameshindwa kuacha. Unakuta mtu amekuwa addicted, sasa inakuwa inamcontrol, akijaribu kuacha inakataa, anataka aache lakini inakataa. Lakini cha muhimu ni kupotelea kwa Mungu, si ni kweli? Hebu waambie kuhusu hiyo kanisa.
Cha kwanza, vijana wengi tunapotea kwa mihadarati, na hiyo ni ile unapata kijana ana backslide kwa kanisa, na hiyo inaongozwa na peer pressure, unaona mwenzako ameanza na wewe unafuata, ambapo ni ngumu sana kujizuia. Sasa ningependa kuambia the best solution ni kufuata mienendo ya Mungu na kusoma Biblia, ambapo unalemewa unasaidiwa na rafiki yako.
Okay, unasikia hawa ni wasichana na wameokoka, na vijana ni gumu sana kuokoka wakiwa wachanga. So lakini ukipotelea kwa Mungu mambo yote itakuwa sawa. Kwa hivyo tuko na hawa wasichana na wameokoka. Tunataka kuwaambia hata vijana wanaweza okoka wakiwa wadogo. Sio lazima ugoje ukue mzee ndio uokoke. Hawa wasichana wameokoka na tuko na Abigail.
Topylian.
Ya, waambie kuhusu marafiki sababu tumeona marafiki wakipoteza watu, na waambie sio lazima wakuwe na hao marafiki.
Kuwa na rafiki, unafaa kwanza kusoma tabia ya rafiki yako. Si, najua siku hizi peer pressure ni ile unaiga tabia ya mwenzako. Unapata rafiki yako ako na tabia hii, kwa hivyo sasa unataka kuwa na tabia kama yake ili uweze so that you can be waku, yani ujoin kwa hiyo group ukuwe kama hao. Lakini kama sisi, kama wewe ni Mkristo, kama uko na morals zako, utatry kufanya, yani si must ufanye venye wanafanya, na si must ukuwe nao. Be yourself, live your life, na ufanye kile ambalo inastahili kwa society.
Asante sana. Kwa hivyo tumeona marafiki wanapoteza watu, na Abi anasema sio lazima ukuwe na marafiki. Ukiona rafiki ni wa kukupoteza, sio lazima ukuwe na yeye. Tafuta yule rafiki ambaye anajua Mungu, yule ambaye ako na maono, atakutengenezea future, kwa sababu ukienda na wale marafiki ambao watakupoteza, hata your destiny itaharibika, si ni kweli? Kwa hivyo waambieni waende kanisa.
Ningependa kuwashauri vijana, it's not too late, bado mko na wakati wa kwenda kanisa na wa kujishirikisha na mambo ya Mungu na mnaweza mkijiaminia.
Asante sana, waambie pia.
Kama wewe ni kijana uko hapo nje, it's not too late. Unaweza utakuja ukuje kwa Mungu, he is the solution to your problems, na utafaulu in future ukimkimbilia Bwana Mungu.
Asante sana. Kwa hivyo umesikia, kanisa ndio itakusaidia. Wale hawajaanza hiyo mambo, wapotelee kanisani, hawatapotezwa na marafiki. Na wale wameanza waje kanisani, Mungu atawasaidia na wataacha hiyo mambo. Kwa hivyo asanteni sana, kazi yetu ni kulainisha mambo. Asanteni sana, na hii ni Wanaivasha TV.